Karibu sana ewe msikilizaji pia mtazamaji wa Musa Online TV. Tumekuwa wote bega kwa bega kuhakikisha tunakufikishia habari zote ambazo unastahili kuzipata. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid, pia kule Instagram napatikana kama g_finest92, Facebook napatikana kama Mataswaga. Karibu sana tujuzane leo kunani Musa Online TV. Usisahau ku like, comment pamoja na kusubscribe kule ukurasa wetu wa YouTube. Tunapatikana kama Musa Online TV. MUSSA ONLINE, Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele. Karibu sana. Ili binadamu tuweze kuishi muda mrefu sana, tunastahili pumzi. Lakini pasipo pumzi ni lazima pia tupate chakula. Lakini pia kwenye chakula ni lazima tupate chakula bora. Na leo tumeamua kukuletea aina au makundi manne ya vyakula. Ni chakula gani kipo kundi gani na chakula kipi kipo kundi lipi? Karibu sana, twende sawa mpaka mwisho wa aina hizi za vyakula. Na karibu sana katika kuzijua aina nne za vyakula. Kundi la kwanza la chakula ni vitamin. Vitamin ni aina ya kirutubisho ambako unakipata katika chakula, na ni chakula kipi sasa ambacho utagundua vitamini hii inapatikana katika chakula hiki? Karibu sana, twende sawa. Kundi hili la vitamin limebeba aina nyingi sana ya vyakula, lakini wacha nikujuze vyakula vitatu ambavyo vina vitamin, na unapokitumia jua kabisa unaongeza vitamin fulani kutoka katika chakula fulani. Cha kwanza ni maziwa. Tambua kabisa unapokunywa maziwa kuna vitamin ambazo unazipata kutoka katika maziwa, lakini pia vitamin nyingine inapatikana katika karanga. Kwa hiyo kama unatumia karanga, jua kabisa unaongeza vitamin katika mwili. Na cha mwisho ni samaki. Kwa watumiaji wa samaki hususan watu wa kanda ya Ziwa, nahisi watakuwa ni watumiaji wazuri sana na ni watu ambao wanaongeza sana vitamin katika mwili wao pasipo kutambua. Kundi la kwanza ni hilo vitamin, limebeba vitu kama maziwa, karanga, lakini bila kusahau samaki. Na kundi la pili ni madini. Kuna vyakula ambavyo ukila jua kabisa unaongeza madini tofauti tofauti. Ninapozungumzia madini maana yake nasema madini ya chumvi, lakini pia madini ya chuma, madini ya nini, madini yako tofauti tofauti. Ni aina gani ya chakula ambacho kinaweza kupatia madini hayo? Tambua kabisa kwa watumiaji wa nyama ni lazima kuna watu wanatumia maini. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maini. Maini yana madini. Lakini pia mahindi pia kuna madini pia, bila kusahau vitunguu. Kwa watumiaji wa kachumbari, na hisi tutakuwa tunaelewana, unaitumia kachumbari kwa mule ndani kuna vitunguu, jua kabisa kuna madini ambayo yanapatikana katika vitunguu. Kama nilivyokujuza, kundi la kwanza ni vitamins. Kwa hiyo kuna vitamins kama vitamin A, B, C na zingine. Kwa vivyo hivyo pia kwenye madini huku ambayo ni kundi la pili, jua kabisa unapotumia maini na unapotumia mahindi, lakini bila kusahau kitunguu, jua kuna madini unayapata. Na kundi la tatu au aina ya tatu ya chakula ni mboga mboga. Naposemea mboga mboga ni kama bamia, Chinese, bila kusahau nyanya. Kwa hiyo ni miongoni mwa kundi la tatu ambalo linabeba aina tofauti tofauti ya mboga mboga kama bamia, Chinese pamoja na nyama. Na kundi la mwisho au kundi la nne ni kundi la matunda. Kwa wewe mtumiaji wa machungwa pia inakuwa ni bora zaidi katika kuongeza vitu tofauti tofauti mwilini. Lakini pia kuna papai, ndizi na mengine mengi sana aina ya matunda ambayo unafahamu kama matango, lakini pia maembe na vingine vingi sana. Sasa Musa Online TV tumeamua kuletea vichache hivyo, na nahisi umeenjoy na umevitambua zile nazungumzia aina za vyakula na makundi yake. Kundi la kwanza ni vitamins, kundi la pili ni madini, la tatu mboga mboga na la nne ni matunda. Nahisi utakuwa umenielewa vizuri. Lakini si tu tunaishia hapa, lakini kuna mwendelezo na uchambuzi wa vyakula hivi, ule kwa wakati gani, kipi kianze, kipi kifuate. Asante sana kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid, kule Instagram g_finest.